Hii dunia inaenda wapi? Na hakuna mtu anayekemea, wanaona sawa tu. Kwa hiyo maumati wanapotea, hakuna mtu wa kuwasemea. Nani wa kuwasemea?
Wanauza udongo.
Udongo unauzwa, maji yanauzwa, upewe bure. Kama unaamua kusaidia watu, mpe mtu maji akapone bure. Lakini anauza. Udongo unauzwa. Sasa mambo gani? Sadaka sasa, sadaka mpaka 10. Ukiulizwa hii ya kwamba ya kujimaliza, hii ya kumuona si nabii. Sadaka zinakuwa watu wanatafuta hela kwa kutumia mbinu nyingi. Sasa basi, mimi narudia tena, hukumu itakayotolewa na hii si kwamba kuna hukumu zitakuwa zingine zinapita kipimo, kwa sababu umati wa watu unapotea kwa kudanganywa na watu. Kwani mambo haya mimi ningesema ni niyafanye, si ningeyafanya tu. Kama ningeamua kudanganya watu, si ningewadanganya tu. Lakini siwezi kufanya hiyo kitu kwa sababu najua ni dhambi, ni chukizo mbele za Mungu. Watu sasa hivi imefikia hatua hiyo. Kwani mkifanya kazi Mungu hawezi kuwabariki mkafanikiwa? Mkifanya kazi kwa mikono yenu Mungu anawabariki. Mimi mfano nikwambie, ukafanya kazi, ukafungua huduma, watu wakaja, ukawaponya watu, uchukue hela ya mtu. Huoni kwamba watu wataona kwamba wamefika sehemu ya neema? Sasa hivi watu hana pa kupumzikia sasa hivi. Hawana. Wasema njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Nitawapumzisha. Wanapumzikia wapi? Huku ukienda sadaka. Kama una hela kanisani huwezi kwenda. Sasa uende wapi? Utapumzikia wapi sasa? Kwa sababu kwa Mungu ndio sehemu pekee ya kwenda kufanya nini? Kupumzika. Lakini makanisa sasa hivi sio sehemu ya kupumzika tena. Unakufika kule tu unakutana na bili zingine tena kule. Unaambiwa toa hii, toa hii, toa hii, toa hii, toa hii. Uambiwi bwana pumzika, umefika kwa Mungu upate faraja. Hakuna sehemu yenye faraja. Lakini sasa hivi watu wanapewa faraja za sababu sasa hivi nyingi nazo ni baraka. Sasa hivi watu wanataja sana baraka. Wanataka nini? Miujiza. Na watu wenyewe wanapenda nini? Miujiza. Yaani sasa hivi kuna miujiza tu ndo wanapenda, wanapenda, wanapenda. Bila kujua miujiza mingine ni ya kishetani. Kumtofautisha nabii wa kweli sasa hivi na wa dunia hii huwatofautishi. Kwa sababu matapeli wanaenda mle mle, wa Mungu naye anaenda mle mle. Sasa kumtofautisha inakuwa ni ngumu. Si unanielewa mpaka hapo? Manabii wa kweli wapo nchi hii, wapo. Na manabii wa uongo wapo wengi. Tena wapo wengi.
Manabii bado wapo.
Wewe uone sasa hivi kama kazi hamna, ukitembea hapo hapo kuna kanisa, ukitembea kidogo hapo kuna kanisa, ukitegemea hapo kidogo hapo kuna kanisa. Je, malengo yao ni kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Mungu? Wamaliki malengo yao ni matumbo. Wengi mtu kahangaika huko, maisha yamekuwa magumu, anasema sasa hivi nihubiri. Nini nitake hela? Yaani maisha sasa hivi umeona kwamba wepesi sasa hivi huko kwa kudanganya watu ndio wepesi kulipo. Lakini hauko wepesi kwa kusambia watu ukweli.
Labda kwako wewe, kwa kuwasaidia wale ambao hawatambui, ili kumtambua nabii wa ukweli ni kwa vigezo vipi ambavyo unaweza kabisa hapa yuko sahihi?
Utawatambua kwa matendo yao. Tendo la kwanza kabisa kutambua huyu ni mtu wa Mungu. Kwanza hizo sadaka naweza kuambia hazitakuwepo. Sadaka hizo ataweka sadaka labda ya shukurani na fungu la 10. Basi. Na sadaka unatoa kwa kupenda. Na imeandikwa sadaka unatoa kwa kupenda. Sasa hivi sio kupenda, unalazimishwa, unaambiwa hata hicho kitu ulichokalia hicho nimekinunua hicho. Watu wanatishwa. Hiyo ndio namba moja hiyo. Utajua huyu mtu ni wa kweli. Kwanza hawezi kulazimisha sadaka. Hawezi. Utatoa kwa kufanya nini? Kwa kupenda. Ndio vitu ambavyo Mungu anapenda. Lakini sasa hivi imefikia watu kama wanalazimishwa nayo maisha. Na anatoa wito tena kwa vijana kuhusu betting. Waache watu kufanya betting. Betting waachane nayo. Betting kwanza ni laana. Unaona watu wanajua hiyo kitu. Kubeti ni laana. Uliza laana inakujeje kwenye kubeti? Kwa sababu unavyoenda kwenye kubeti, umeona bana? Ukaacha kumwomba Mungu ili akupe riziki, lakini ukaona kwamba riziki unaipata kwenye betting, ni laana mojawapo. Na vijana wengi sasa hivi inabidi watubu, wamuombe Mungu, wamtubu kuhusu mambo ya betting. Waache mambo ya betting. Na hii nitaikemea mpaka siku yangu ya mwisho nitakapoondoka duniani. Watu waache kubeti.
Mtu kabeti kapata milioni na hivi kweli unamwambia aache atakuelewa?
Hivi nikuulize swali. Hivi ukipewa dunia yote hii hapa afu ukakosa ufalme wa Mungu itakusaidia nini? Itakusaidia kitu gani? Yaani usibabaike na fedha, watu wanababaika na fedha. Ndio swala lile nakurudia tena leo kwambia. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana yake ni kwamba hivi hawataki kujikana. Ukitaka kumfuata Mungu jikane kwanza. Kujikana kuna kwanza, kujikana kuna kuomba kwa muda mrefu. Vijana sasa hivi wanataka kuomba? Hawataki kuomba, wanapenda urahisi tu, aende achukue mafuta apake usoni, mafuta upako, biashara imeisha. Kuomba hataki. Kwa sababu kuomba ni kama kazi. Kwanza kuomba, kwanza utalaleje kwanza? Utalaleje kwanza? Ukuja kulala hapa. Hapo umekuja kufanya mawasiliano wewe na Mungu ili dunia iweze kwenda. Sasa watu hawataki hiyo kitu, wanataka urahisi wa dunia hii. Na wengi watapewa kama unavyoona kwenye betting. Mtu anaambiwa anapata, anaona eti jamaa anaonekana wa maana, eti kwambia kabeti kapata milioni 200. Basi watu eti vijana wengine wanaona wivu eti. Eti jamaa kapata milioni 200, baada ya hapo.
Hale hapo.
Ni ujinga tu, ni ujinga tu. Mambo ya beti ni vijana waache. Beti ni mbaya na Mungu hapendi kufanya beti. Hataki mambo ya kubashiri.
Mchungaji, kinachowakwamisha vijana na kuwafanya kuwa katika hali hii ni nini? Ambapo zamani vitu kama hivi havikuwepo, lakini sasa hivi tunaona kama kila kijana anataka kufanya vitu kama hivi. Unadhani ni wapi ambapo walipotea mpaka waanza kuingia katika vitu kama hivi?
Kwanza maandiko yanatimia. Siku za mwisho, kwanza upendo wa wengi utapoa. Sasa hivi tumeona hata watu wenyewe dunia sasa hivi watu hata familia sasa hivi hazipendani. Sasa hivi imefikia tu kila mtu mimi, mimi binafsi mimi. Yaani yeye anajiangalia yeye. Ya, mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, mimi. Watu sasa hivi hawapendani tena. Hawapendani. Watu hata kusaidiana sasa hivi hawasaidiani. Kila mtu anajiangalia yeye tu. Na yeye akisimama kama ana uwezo, yeye anajiona kwamba ana akili nyingi, ana maarifa mengi, kila kitu anacho yeye. Mbaya zaidi anadharau mpaka walioko hapa. Ndio lile swala nakwambia, je, mali na Mungu bwana, hivi vitu hivi ni vitu ambavyo lazima ukubali kufuata kimoja. Mtu akishakuwa na mali tu atatenga mpaka watu.
Mchungaji, wa kulaumiwa ni nani kati ya mzazi na vijana? Kwa sababu pengine wamekosa maadili ndio maana wamekuwa vile.
Ndio hiyo nakwambia watu hawaombi. Watu hawaombi. Haya mambo watu wanaomba kwenye familia, haya yote asingetokea. Kwa sababu unakuombea familia, watu watoke katika mashimo. Hayo ni mashimo watu wamewekwa. Ni watu ambao wamezikwa katika mashimo. Mashimo mpaka familia hizo unazoziona. Sasa kama kijana mdogo ana miaka 25, 29 anabeti, atakuwa na familia kweli huyo? Ataoa mke kweli huyo? Mke atamlisha nini? Kwa sababu yeye maisha yake ni betting. Watu sisi tuna mfumo wetu ambao Mungu atuwekea. Mfumo wetu ni kufanya kazi, sio kubeti. Na Mungu akasema atatubariki kwa kazi ya nini? Ya mikono yetu. Sasa unaenda kubeti, Mungu atakubariki vipi? Labda Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani. Ndio labda ndio atakubariki. Lakini Mungu wa kweli hawezi. Kwa sababu yeye ana misingi yake. Kuna kanuni za Mungu lazima uzifuate. Kanuni za Mungu kama hizo tunazokueleza, kufanya kazi kwa bidii. Na Mungu naye anakubariki hapo.
Neno linasema kwamba akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda mema utavuna mema. Lakini tunaona kinachopandwa sasa hivi kwa vijana, pengine baada ya miaka 10 nini tutarajie kitakachotokea?
Kwanza mimi ningekuwa na uwezo ningefuta makampuni ya betting yote marufuku.
Serikali itakuelewa?
Ndio sasa serikali nayo inaingia tamaa ya nini? Ya kodi. Na wao wanatoa kodi nyingi. Sasa ukitoa kodi nyingi huwezi kuyafuta hayo makampuni. Lakini ningekuwa na uwezo mimi kama mimi ningefuta makampuni ya betting yote. Na ole wako nikuone mtu anabeti. Ningeweka sheria, ukibeti, nikisikia umebeti ni miaka 3 jela. Watu wafanye kazi. Sasa watu watakwambiaje kazi ziko wapi? Unajua sababu watu unajua shetani naye ametengeneza muundo wake, anakuambia kazi ziko wapi? Sikiliza nikueleze kitu. Hakuna linalomshinda Mungu. Hakuna linalo
Mungu, lakini mchungaji umesahau kwamba Mungu
Je, watu ambao kufanya maombi ya kitaifa kwa kuiombea nchi yetu, kuombea vijana wetu. Mungu hashindwi na lolote. Watu kama watakaa kitaifa, wakaiombea taifa lao, wakaombea vijana wao, milango ya fursa inafunguka. Mungu anaweza yote, hakuna cha kumshinda. Kitu gani cha kumshinda Mungu? Hakuna.
Okay.
Watu ingekuwa, mimi nikueleze kitu, nikwambie plani ambayo nikueleza mimi. Kwanza pangekuwa na maombi ya kitaifa. Siku 3 watu wanafunga wanaombea taifa lao, vijana kufunguliwa.
Mchungaji.
Yaani siku 3 watu wanafunga kuiombea nini? Taifa. Milango itafunguka ya fursa, maana hakuna ambacho kinamshinda Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kama alitengeneza mbingu ambayo haina nguzo, atashindwa kukupa viriziki vidogo kama hivi? Kuwafungulia watu wapate hii kitu, akishinda ashindwe hata siku moja. Watu wamemwasi Mungu, wako mbali na Mungu. Watu sasa hivi walio wengi, watu wamemwacha Mungu, watu wanategemea akili zao. Ole wake yeye ategemea akili. Watu walio wengi wanategemea watu, ndio wao wameibuka sasa hivi machawa. Machawa wamejaa kila sehemu. Watu wanataka kufanya kazi kusifiana tu. Akusifie, akimaliza kusifia umpe chochote. Hawataki kufanya kazi. Machawa, beti, hivi ndio vinaangusha taifa hili. Watu waache uchawa, watu waache kubeti, watu wamtegemee Mungu, watu wafanye kazi kwa bidii. Mungu atawabariki. Lakini kwa hali tunakoendea, tunaelekea kushuka hivi, sio kupanda hivi, tunaelekea kushuka.
Mchungaji, tukikumbuka lile neno ambalo Mungu alisema kwamba hatashindana tena na mwanadamu, unadhani kwa hiki ambacho kinafanyika Mungu anaweza akaingilia kati kwamba ngoja nipambane na mwanadamu niondoe haya matatizo yanayoendelea sasa hivi?
Kuondoa matatizo ni kuomba. Mkimnyenyekea yeye, mkajinyenyekesha mbele zake, mkatubu, Mungu anageuza mambo. Hata wewe mwenyewe binafsi tu, ukijua umeanguka, ukapiga magoti, ukamwomba Mungu, ukatubu dhambi zako, Kwa sababu Mungu hamsikii mtu mwenye dhambi. Hamsikii. Kwake inakuwa kama kelele tu, unapiga tu kelele. Anasikiliza maombi ya mtu ambaye ametubu, ambaye hana dhambi. Sasa watu walio wengi sasa hivi wako mbali na Mungu kwa matendo yao wanaoishi. Sio, unanielewa mpaka hapo? Watu sasa hivi wako mbali, kuna distance kubwa kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu, na distance kubwa ambayo hiyo sasa hivi watu wanahisi kwamba eti wakiwa na hela nyingi eti ndio kuwa jirani na Mungu. Eti ndio mafanikio. Mungu hayuko hivyo. Mungu hatendi kazi kwa design hiyo. Mungu anatumia vinyonge. Vinyonge ndio vipi? Ndio sisi ambao sisi hatujulikani. Watu hawatuoni, lakini sisi tunapaza sauti ya kutoka juu. Msikize kwa makini. Sisi tunapaza sauti ya kutoka juu mbinguni ambayo tunawapa watu wabadilike, wamche Mungu. Sisi hatukai kwa sababu eti na waumini 200, hatukai tu na waumini sio 2000, eti kaonekana ndio mtumishi wa Mungu. Mungu hatendi kazi kwa njia hiyo. Anatenda kazi hata kwa mtu mmoja tu. Mungu ana umaskini huo kusema anahitaji watu wengi. Yeye hata kwake mtu mmoja tu ana thamani kuliko watu wanavyofikiria. Ndio maana sisi tumeamua sasa hivi kupaza sauti. Hata wewe unapokuja kunihoji, huji kwa sababu yako wewe. Kuna kitu Mungu kakiweka ndani yako ili uje kwangu niseme watu waweze kupona. Wewe unaweza kusema tu naenda tu kwa mchungaji. Labda Mungu ameweka mwendo ule. Unge uwezo kusema kukataa, ungeweza kusema mimi siwezi kuja, ili akakokea mwendo ili uje tuzungumze, ili kile kitu kile ambacho Mungu anakitaka watu waweze kupona kwa kupitia wewe. Ili wewe mwenyewe ujioni. Unasema tunaenda kumhoji ni mchungaji pale sina. Mungu ana makusudi hata na wewe kupona. Maana taifa sasa hivi lilipofikia, vijana walipofikia sasa hivi wanaelekea pabaya. Hawataki hata kufanya kazi. Hawataki kabisa, hawataki, wanapenda vitu vyepesi vyepesi, vyepesi. Hata sasa hivi kuomba watu hawataki kuomba tena. Wanapenda vitu vyepesi vyepesi, hawataki kabisa kumwomba Mungu. Mtu ukiamka amka saa 8 usiku, muombe Mungu, pige magoti. Hawataki, muda huo wanakoroma, wengine wako starehe. Ndio maisha yao. Kwa hiyo kwa jumla mimi nitaendelea kumwomba Mungu, watu waendelea kubadilika. Mungu atasaidia. Ila swala la betting, ninarudia tena. Swala ningekuwa na uwezo ningeliondoa ili vijana waweze kupona.
Mchungaji, mambo ni mengi, muda ni mchache, na pengine watazamaji wangependa kuendelea tena kusikiza unachokizungumza, lakini kwa siku ya leo acha tuishie hapa, labda kwa kuzungumza neno moja ambalo nataka nikuulize sasa hivi ni kuhusiana na manabii. Wa manabii ndio wanasumbua sana hapa, wanasumbua sana watu, wanazidi kupagawa. Kwa nini manabii wanazidi kuzua mambo mapya kila siku, ambapo manabii tunajua ishafika kikomo, hakuna tena nabii mwingine ambaye akatokea mwingine sasa hivi. Ila kila siku tunasikia makanisani manabii wanazaliwa wapya. Manabii mchungaji wanatokea wapi kati mwisho wa manabii ulishafika mwisho tayari?
Unajua nini? Hawa wanalazimishwa na wakati. Unaambiwa hivi, vyote vitapita lakini neno la Mungu halipiti mpaka litimie. Hao sio walishaandikwa. Watatokea manabii wa nini? Wa uongo, na watapotosha wengi. Sasa si lazima wawepo. Kwa hiyo lazima wao wanatimiza wakati. Yaani kuna vitu sasa hivi vinatimiza wakati. Yaani kwamba wakati ule ambao umetabiriwa uweze kufanya nini? Uweze kutimia. Sasa hivi tuko ukingoni. Hakuna ambalo limebaki. Vyote vishafanyika sasa hivi. Vyote vishafanyika. Vyote vishafanyika. Hakuna kilichobaki. Muda tuliobaki nao ni mdogo sana. Na inawezekana muda umeisha. Kwa sababu gani? Vyote ambavyo vilitabiriwa, vyote vimetimia. Vyote, vyote, hakuna ambacho hakijatimia. Watu kupenda fedha, watu kutokupendana, watu kukosa utu, watu kufanya maasi, vyote wamemaliza. Manabii wa uongo watapotesha, wewe vionge vishatokea, miujiza ajabu ajabu ya uongo, vyote vimetokea. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni dakika za mwisho tu ya unyakuo. Ndio kitu ambacho kimebaki. Ndio hicho ambacho sasa hivi wewe ukiona mtu kama mimi napaza mpaka sauti, hustuki tu. Ni kama unamuona punda. Punda siku alizungumza na Balaam, anaongea naye, anamwelekeza. Mpaka akamwambia punda, ustuki mimi mpaka mimi punda nazungumza tu, ustuki tu. Mimi ni kama punda, ustuki hata mimi nasema maneno ya Mungu, uogopi tu. Ni lazima watu wabadilike, wamche Mungu, watu waache dhambi. Yeah.
Bwana mtazamaji wa Kubwa Kuliko, tutazidi kuongea zaidi. Nikwambie kwamba weka comment yako, lakini usisahau kusubscribe kama haujasubscribe, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kila tunapo update kila taarifa zetu. Na asante sana kwa siku ya leo.
Samahani hapo, samahani. Kuna ile interview tuliyofanya kipindi kile. Hapa nilizungumzia watu kwa wanaume kwa wanaume kukutana. Ile tatizo lile, umeona? Watu wengi walichukulia kama mzaha, lakini mwisho wa siku watu wameanza kupona. Kwa sababu naona message wanakuambia kweli tatizo hilo hata mimi nilikuwa nalo. Ila kwa jinsi ulivyosema, Mungu endelea kuniombea tatizo niweze kuliacha. Lakini tatizo ambalo ni kubwa. Watu wasichukulie, ndio maana nikasema kwa live, uwazi kabisa, ili watu liwaguse na watu limewagusa. Uone watu wanatupiana sana vile vipande. Vile kutumiana vile vipande sio kwamba kama wengine kama wananidhihaki mimi. Lakini ujumbe umefanyaje? Unawafikia watu.
Na wengine wanatumia message nasema kwa kuona ule ujumbe nimeamua kuacha ile tatizo ambalo nilikuwa nalo. Kwa hiyo tuendelee kuponya watu kwa kupitia njia hii. Mungu abariki chombo chako hiki ili kiendelee kuwaponya watu walio wengi.
Shukrani sana.
Amen.